Habari kamili. Takriban wanafunzi 33,028 wa darasa la mnane la sekondari ndio wamesubiriwa kufanya mitihani ya kitaifa kwenye jimbo ya kusini ya elimu ya pili. Mtihani itakayoanza siku ya 4 ya tarehe 13 Juni mwaka wa 2024 2024 popote nchini DR Congo. Miongoni mwao mumepatikana wasichana 15,099 kama alivyosema mkuu kiongozi wa jimbo kusini wa jimbo ya kielimu kusini wa jimbo ya kielimu Kivu Kusini ya pili Bwana Albert Bope Piemam. Hao wamegawanyika kwenye senta 134 za jimbo hilo. Kiongozi huyo ameomba wazazi kuandaa vyema watoto wao na kuwatuma kwenye muda unaohitajika. Tubaki tu katika jiji la Baraka ni kwamba zaidi ya wasichana 20 kwenye shule tofauti walihamasishwa kwa ajili ya kujikinga na ndoa za mapema nalo shirika la Debufie. Mafunzo yalipita ndani ya chumba cha mikutano cha Mabenga siku ya tatu ya tarehe 12 Juni 2024. Wasichana hao wamesema kwamba mafundisho yalikuwa ya muhimu kwao na hivyo wameelewa mengi kuhusu ndoa za mapema kama wanavyoeleza wakiwa mbele ya maike ya mwenzetu Faraja Mulumba Famure.
En tout cas leo nashukuru Mungu na mimi nashukuru batu ya Debout Filles kubenye balitufundisha juu tulikuwa na maidées zenye ziko mubaya, lakini à partir ya mafundisho yabo inatusaidia juu tulikuwa na waza ke kufanya relation sexuelle mbele ya âge ya 18 ans ke ni normale, biengine maki ni vya kawaida, mais à partir ya mafundisho yabo wanatuonesha gisi madhara yake, awezi endeleza masomo, unaweza kuwa na vie yenye iko médiocre. Mimi naweza waambia kama ni mzuri kuparticiper kwa formation kama na hii, na à partir ya hii message yenye mimi nishapata na profiter kubambia benzangu kama tuachane na ile mawazo ya kusema ke tuanze faire ma relation sexuelle avant l'âge ya 18 ans, parce que iko na madhara mingi na inaweza tusababisha maisha yetu ikwe mabaya kule mbele.
Sie tutaweza shukuru kwa Debout Filles puisque kuko benzetu banamuke atukwa bakufa ma mariage précoce na olewa avant l'âge, makia kuta mtoto wakenza seza nanza olewa na au ya réaliser 18. Hapa tulifata formation, mais tunashukuru sana ku maconseils walitupashia. Il faut kuolewa ukiréaliser 18 unaolewa, mais kuéviter les marelations sexuelles au ya préciser ma âge ya kuifa il faut kurefuser vyote mnaviacha.
Mimi kama vile niweza kupata muhimu ya mingi sana kuhusu kufanya relation sexuelle mbele ya âge ile iko sana msite yetu. Kwa hiyo mimi nilipata ya maana sana, sipasi kutembea ovyo ovyo na wanaume na kabla sijaeneza miaka ya kufanya vile vitu.
Ni mashauri gani ambao unaweza kupatia wenzako ambao hawakuenda kunufaika na mafunzo haya?
Mimi mashauri za kupatia za kuwa ile ya kuacha kufanya vile vitu na abaeneza miaka, bachunge baeneze miaka ndio watafanya vile vitu. Na vingine zaidi batazata pale ku Debout Filles wanaweza pata ya mingi sana.
Naam. Nani mwenyewe anasema Kibembe? Kibembe. Si wote tuko Babembe?
Tunajua kisa kusema Kibembe ndio shida.
No.
Nam kwake Kakozi cha Kubuta Jojo Ngunda, kiongozi wa shirika la raia Sosiko RDC katika mji wa Baraka, anasema kuunga mkono mradi wa shirika hilo la Debout Filles kama anavyoeleza, tumsikilize.
Ujumbe wetu sisi ni kuomba shirika hii ya Debout Filles iendeleze, kwa sababu leo tumepata, ila tumeona kwamba mafunzo yalikuwa bado yana nafasi ya sisi tena pia kuinufaika.
Na tumewaomba zidi kwa sababu wamefundisha juu ya ukingo wa mtoto, wamefundisha juu ya mtoto kisi anapaswa kujikinga na mimba, kuepuka mamimba, kuepuka kuolewa na kujiweka katika shule. Sisi tunaomba ile shirika iusaidie wale watoto surtout makit hygiénique, kwa sababu wengi wa watoto wanakuwa wakati wanaenda katika enzi zao wanafikia kuweka vikama na vile vikama vinakuwa ni vichafu na vinafikia kuwaletea matatizo katika mwili wao. Kwa hiyo sisi tumewaomba wasaidie watoto ile makit hygiénique na waendeze zaidi kupeleka hii habari kwa kukusanya tena watu kwa kuleta mafunzo isiku ya siku moja bali iwe hata ya siku mbili tatu, ili watu na watoshe maneno ambapo itafikia kukamata conclusion, na tunatembelea kwa ile ambapo maproposition itatoka mwa ile atelier.
Radio Umoja.
Shirika la raia Force Vive tarafani Fizi limetaja kusikitika na usalama mdogo ndani ya milima mifupi na mirefu, huko wakiomba viongozi wa kitaifa kama vile wa kimataifa kuingilia kati ili kutokomeza vitendo vya ukatili vinavyoripotiwa maeneo hayo. Kupitia kiongozi wake Jacques Alimasi wa shirika hilo la raia ndani ya utetezi wake huo uliotolewa siku ya pili ya tarehe 11 Juni 2024, limesema kuwa visa vingi vya ukiukaji wa haki za kibinadamu vinaripotiwa sehemu hiyo kutokana na makundi ya ndani yanayoshikilia silaha pia na makundi yanayotoka nchi ya DR Congo. Pia raia wengi ambao idadi yao imekadiriwa kuwa ni 4,000 ndani ya groupment walihama makao yao kama anavyoeleza hapa, tumsikilize.
Tumekwenda tena ku alerter communauté internationale kama vile communauté nationale et locale par rapport na situation sécuritaire yenye iko pour le moment mu territoire ya Fizi, mu groupement ya Basimunyaka Sud, mu secteur ya Lulenge. Kama gisi ya habari zinazosemeka mara kwa mara, vikundi viwili ambavyo vinashikilia silaha, kile cha Red Tabara, kikundi ambacho ni kikundi ambacho kinatokea katika nchi ya Burundi, na kikundi cha William Yakutumba, wanaendelea kuendesha mapambano makali kwenye milima ya juu ya Fizi na leo plateau ya Fizi, na ile natuma kukuwe mouvement ya population, donc ba déplacés banakimbia mu groupement ingine ya karibu, groupement ya Basombo. Na kwa habari ambazo tunazo ni wanafika déjà 4000 et plus de déplacés wenye viko banalala chini, banalala nje, wamama kama vile wababa, watoto, na ile haiwezi ikafurahisha. Tunakwenda kuikemea na tunaonyesha kwamba ni vitendo ambavyo vinakwenda kuvunja ile sheria ambayo tunaita le droit international humanitaire wakati wa vita, na ndio kwa maana tumeomba kwa serikali yetu ya Kongo iangalie nini inaweza ili kurejesha amani katika groupement hiyo ya Basid, pia kuangalia jinsi maendeleo ya kudumu inaweza kuwa na kuangalia nini wanaweza kufanya ili wale waasi wa Tabara warudie kwao ili amani ya kudumu irudie katika tarafa la Fizi.
Huko Mboko ni kwamba shirika la raia Force Vive ndani ya sekta ya Tanganyika limelani vikali na kuomba viongozi kutorudilia kosa ambalo walilolifanya wakati wa jeshi la Burundi lilipokuwa likipita wiki jana Pamboko na kuwapangisha kwenye shule. Bunenge Leopold, kiongozi wa shirika la raia Force Vive ndani ya sekta ya Tanganyika, anaeleza.
Tumeona askari jeshi wenye kuvalia sare za kijeshi za Burundi wakipiga kambi kwenye shule la msingi la EPAOchi. Hiyo kabisa ni uvunjaji wa haki za watoto kulingana na resolution 1612 ya Umoja wa Mataifa, ambao kuna kipengele kinachosema kama ni marufuku askari jeshi au kundi za kijeshi kuvamia au kupanga kwenye masomo au kwenye zahanati. Hiyo si kwa kuharibisha tu mapupitres au kuharibu mashule au kuharibu salama au ratiba ya elimu. Pia inaweza ikasababisha wakati wa kusahau, kwa mfano grenade Ikaleta maafa kwa watoto hata pia kwenye jamii. Kwa hiyo tunaweza kuomba wakuu viongozi wa serikali wa mahali katika hali kama hizi kuongoza vema vikundi vya majeshi, nafasi za kupanga ambazo kabisa haziwezi zikawazuru watoto pia hata jamii.
Radio Umoja.
Na huko Kinshasa ni kwamba serikali ya DR Congo kupitia Wizara wa Afya inaandaa kampeni ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa vunjavunja ndani ya mtaa ya afya 519 inayounda Wizara ya Afya nchini DR Congo. Chanjo ambayo inapangiliwa kuanza ifikapo tarehe 13 hadi 15 Juni 2024. Ili kuwezesha chanjo hiyo ambayo ni ya bure, mpango mpana kwa ajili ya chanjo nchini tangu weekend iliyopita ilitoa wito kwa vyombo vya habari kuunga mkono chanjo hiyo inayolenga watoto wenye umri wa mwezi 0 hadi miezi 59 ya kuzaliwa. Katika akaunti ya X Twitter, Dr. Fabrice Mawa anayehusika na masuala ya chanjo kwenye kamati ya harakati za dharura dhidi ya vunjavunja alitoa wito huo katika kikao cha maandalizi na waandishi habari pa Kinshasa, mji mkuu wa nchi ya DRC. Huyo ameomba waandishi habari kutumia ushawishi wao kwa kuhamasisha wazazi na jamii zisizokubali kiurahisi chanjo ili zikubali kupitisha watoto wao kwenye chanjo dhidi ya vunjavunja kwa awamu yake ya pili. Dr. Fabrice alisisitiza kuwa kuhusu chanjo kwa mtoto ni kumpenda na kumkinga. Tusalie tu Kinshasa ambapo serikali ya nchi ya DR Congo inayoongozwa naye Bi Judith Suminwa Tuluka ilishimikwa rasmi hiyo siku ya pili ya tarehe 11 Juni 2024 mbele ya bunge la taifa, ambako waziri mkuu alitambulisha miradi sita mikubwa itakayotekelezwa wakati wa uongozi wake. Katika ushimikwaji huo mbele ya wabunge wachaguliwa kwenye ngazi ya taifa, Bi Judith Suminwa Tuluka alisema kuwa katika uongozi wake kwa muhula wa pili wa Rais Felix Antoine Tshisekedi, miradi sita itakwenda kutekelezwa kwa gharama ya miliari 92 dola za Umarekani. Miongoni mwa miradi hii iliyopewa kipaumbele ni pamoja na kiwango cha ubadilishaji pesa, usalama wa raia na mali yake, utofauti wa uchumi wa nchi ya DRC, kuweka kipaumbele huduma za jamii, pia huduma za kiserikali. Na ni hapo nimekwenda tuwananga kwa taarifa yetu ya habari katika lugha bora na tukufu la Kiswahili. Shukrani kwako wewe ambao uliweza tutegea sikio mwanzo hadi tamati.